Mtazamaji wa Bongo Touch bwana, moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha jamaa ambaye aliweza kumvamia Diamond Platnumz, na maneno mengi sana yamezuka. Watu wengi wanasema amepigwa, H Baba naye pia akaingia kwenye mitandao ya kijamii akaandika. So tumeweza kumtafuta ili tuweze kuzungumza naye tufahamu ukweli zaidi kuhusiana na hiki kitu kama shabiki, unajua zile, tufahamu mambo mengi zaidi. Kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS Brother, mambo vipi?
Asi fresh.
Kwema?
Kwema bana.
Bana, nataka tufahamu kwanza, tumekuona umetoka kwa mashabiki kule mpaka ukamkimbilia Diamond Platnumz. Tufahamishe kuhusiana na hiki kitu, kitendo ambacho umekifanya. Ilikuwa ni plani yako au baada tu ya kumuona Diamond Platnumz mizuka ikakupanda ukatamani kufika kumkumbatia?
Bana, mimi sikuagizwa kwanza na mtu yoyote wala sikuwa na genge la nyuma la mimi kwenda kufika pale kumkumbatia na sikuwa na nia mbaya kwake. Mimi ni shabiki wa Diamond sana, yani katika muziki wake nimeishi naye sana tangu anze game yake ya muziki, nilikuwa namshabikia sana. Lakini watu walivyotafasiri ni vingine sana na nilivyokuwa mimi nimemaanisha. Mimi hilo tukio nililiandaa mapema sana nilivyosikia anakuja pale Buzuruga. Maana ukiangalia katika hata Wasafi Live ile niliwahi mapema sana pale nikimsubiria. Alivyoingia pale, nikawa namwangalia wanavyoenda ratiba zao zinaendaje. Nikawahi pale mbele. Kasimama pale mbele nikamsubiria anavyoshuka. Akashuka pale nani Mbosso, nikamchika mpa hai pale. Maana mimi ni mshabiki wa Wasafi. Kwaona mimi naye pia ni Wasafi. Nikampa hai akarudi kwenye gari. Akaja pale na Rayvanny naye pia ni Wasafi, tukakula naye pale, tukaishi naye, akarudi ndani. Sasa akafika mnyama mwenyewe Simba pale, Diamond. Bana yeye ni hatari. Akashuka pale, nikaona bodyguard wakaja wengi kama 10 na sijui ngapi hivi. Wakaja pale wakaanza kuzunga zunga na wana bana bana watu pale, mimi nikawa mbele pale. Kwa sababu brother alipigwa kofi pembeni yangu na bodyguard rudi nyuma wewe, akarudi nyuma, mimi nikatulia pale. Namngoja kuona ni aje hapa Simba. Simba akashuka pale, ile ameshuka tu mizuka ikapanda pale, mimi nipo na mtarget, yani namtuliza tu. Nikaangalia Simba bodyguard wote wamesha pembeni kwake pale. Nikamsukumizia yule bodyguard watu. Bodyguard akaanza kupambana na watu kule. Mimi nikatoka speed ya 4G mzee kwenda kwake. Nikavuka naye pale nikamtight pale kama kumkumbatia, akachukulia tofauti. Na nani bodyguard zake akachukulia tofauti. Bana alinichapa ngumi hapa hivi. Mpaka sasa hivi nasikia uchungu bana kwa mbali. Alinichapa ngumi moja ile pale, lakini mimi nikaendelea kuishi naye pale, nikapambana naye pale nimkumbatie, lakini walichukua mabodyguard wakaja pale wakanishika, wakanikunja pale, wakanirusha pembeni kule. Lakini bana mimi kwa vile mimi ni shabiki wake na nilikuwa nimependa tu nifanye kitendo kama hicho, nilikubali nikahiari. Lakini pia nimesikia kwamba H Baba amelaumu kwa amesema kwa nini alinifanyia kitendo kile. Na kweli mimi nimeangalia kwa mbali sana, nikakuta ni kweli kwa mshabiki, kwa msanii wa kawaida, shabiki hatakiwi kumfanyia vile wala kumpiga wala kumfanyia vile kuvurugu. Inabidi kwanza muite pamoja, tu wewe umenifanyia hivi.
Lakini hapo hapo tuzungumze hapo. Ile ilikuwa ni kama self defense kwa sababu the way ambavyo umeenda kumkumbatia yeye binafsi kwanza hakutegemea, kwa sababu pia alikuwa na walinzi wake, na matukio haya yanawakuta sana wasanii wakubwa. Sometimes wanaibiwa vitu, unajua zile labda mtu anaweza akachukua kitu cha gharama na vitu kama hivyo. Wewe ulionaje, labda pamoja na kwamba umesema ulipigwa ngumi, unaweza ukaiwekaje kama wewe mtu binafsi limekutokea tukio kama lile, unaweza ukaiweka kwa, yani kuiweka katika engo ambayo kama wewe kikutokea unaweza ukachukua hatua gani?
Pale kwa Diamond simlaumu sana kivile, yani kama kivile yani nishachukizwa naye au niache ushabiki kumshabikia. Hapana, Diamond yupo sawa. Hata mimi ningekuwa ni mimi mtu ghafla, mimi ni msanii mkubwa sana. Lazima kwa nitakuwa na maadui wengi katika game hii, ni ngumu sana kufikia mtu anatoboa vile, ni kazi sana. Kwa hiyo Diamond yeye alifanya sawa kitu kizuri, ile ni kujiokoa. Kwa lakini alosababisha akafanya vile ni mashabiki nani, mabodyguard zake. Pale Diamond hana bodyguard. Nakwambia kweli, hana bodyguard pale kabisa mzee baba. Ana wengi tu. Mabodyguard inabidi wajue kazi yao sio kumlinda, sio kuwalinda mashabiki, ni kumlinda Diamond. Kwa wao waling'ang'ana na mashabiki wakamsahau bosi wao kama anatakiwa kulindwa. Okay, bana pale mimi nilipoingia nikakuta peupe kabisa, hamna bodyguard pale. Kama mtu unataka kumdhuru na mdhuru kirahisi sana. Ila sisemi kwamba eti kila siku iko hivyo. Ni kwa siku moja tu amejisahau. Bana pale hata ningelikuwa ni mimi nimeingiwa ghafla, maana niingia na 4G kabisa mzee. Speed niliyokuwa nayo pale hata usingeweza.
Lazima tu angerusha ile ngumi kujiokoa, yani ile mwenyewe, maana ukiona kimenuka lazima mwenyewe mzee upambane, ujifree, unasahau kwamba una bodyguard. Bana, tuna ukimwangalia Diamond pale nilivyoruka naye pale, ase naye alijitahidi sana. Naye alirusha pale mkono wake, maana nilivuta ile prova lake nikaenda nalo juu, nikaruka naye, nikang'ang'ana naye, hata ukiangalia vizuri niliishi naye kabisa, yani nimenyanyua pale miguu juu kurusha huku, hata yeye mwenyewe alisikia balaa hili. Akaenda pale mbele. Kwa bana, mimi kwanza nataka niwahamishe bana, mimi sijatumwa na mtu wala sijafanya kitu kingine. Ni ushabiki tu ulinizidi. Mizuka, mashabiki tunakufa huku nyuma jamani, tunawapenda sana wasanii. Bana, big up sana, kitu kama hicho.
Tuzungumze pia kuhusiana na jinsi ambavyo wewe umefanya kile kitendo. Kuna mashabiki wengi sana wanatamani kuwashika wasanii, unaelewa, kuwakumbatia kama vile ambavyo umepambana na umeonekana kama ulienda kufanya fujo, au sio? Unaweza ukashauri nini kutokana na hiki ambacho wewe kilikukuta?
Mimi nitashauri kwamba sisi mashabiki tuwe makini sana. Wasanii tunawapenda sana, lakini wasanii hawajui thamani yetu pale wanapokuja kwetu. Wanachukulia kama si, yani kama vile sisi tumeshakuwa tayari tuna vurugu, na kati wao wanatutegemea sisi tuwasupport katika ma YouTube manini, na pia live wakifika tuwashangilie, tukawashuhudie, wasikie furaha. Lakini shabiki haki ya Mungu na kuahidi, ukitoka hapa kumuingia msanii hapo utakufa. Mimi nilichokipitia pale katikati ni siri yangu mimi mwenyewe kichwani mwangu. Nilichokipitia pale mzee pale tunachukuliwa tofauti, lakini kwa mimi ninavyojua Diamond vitu vingine vimemtokea, maana ni mtu ambaye anapenda kutembea sana ma festival nini. Na niishe kuangalia kwamba kuna clip ni check YouTube nadhani kama sio mwaka 2019 hivi 18 kwenye Wasafi Festival zake zile, kuna mtu alimuibiaga cheni za gharama zile silver. Alikuwa ndo ameingia sasa ile night, ameingia kwenye mji sasa, kesho yake anapiga show, alikuwa anafanya fanya hivi, kuna mtu alimnyang'anya cheni yake. Kwa hiyo watu walicomment kwamba tunawajua hao ni waizi, wanataka kumuibia vitu vyake vya thamani, shabiki gani unampiga nani msanii au shabiki gani unamrukia vile. Sasa labda nimuulize swali mtu kwamba hivi kama unahitaji kumkumbatia mtu lazima ufanye, lazima umkumbatie, na kwanza kupita huwezi ukapita kirahisi rahisi hivi ukaenda kumkumbatia. Kwa bana, mimi nasema ni sawa, alichukua tahadhari, ila mimi sio mwizi, na mimi sikuwa na nia hiyo, na mimi sio kwamba ninataka vitu vya thamani, maana sivitumii yani, ila kwa shabiki natamani sana shabiki tutulie. Sisi tuendelee kushabiki, lakini kwa kumkaribia Diamond kumshika au msanii yeyote kumshika kirahisi rahisi ni ngumu sana, mpaka uwe na akili afu mpaka upitie kipigo cha kufa mtu mzee. Kwa
Sawa, baada ya wewe kutokea zile vurugu vurugu na Diamond kama vile hakuwa sawa tena pale, mashabiki walianza kupiga kelele tena za kumshangilia Harmonize na nini na nini. Watu wakatafsiri wewe ulikuwa umetumwa na mtu ambaye labda ni shabiki wa Harmonize na vitu kama hivyo, na ndio maana baada ya lile tukio ni kama vile vurugu zikaanza, watu wakaanza kupiga kelele za kumshabikia Harmonize. Kuna ukweli kiasi gani?
Bana, nataka niseme kwamba pale mashabiki hawakufurahishwa na kile kitu kilichofanywa pale. Maana ukiangalia vizuri hata ile show alivyoingia nani huyu Mbosso, alivyoingia Rayvanny ilikuwa safi kabisa. Ila Mondi alivyoingia, Mondi ana mashabiki wengi sana. Mimi mwenyewe ni shabiki ambaye nashindwa kujizuia, nilishindwa nilivyomuingia vile, alafu yeye kidogo nikapata ngumi ya kufa mtu pale, na tena mashabiki wakanichukua, wale mabodyguard zake wakanichukua wakanirusha pembeni. Kibinafsi mashabiki hawakuridhia, wakajisikia vizuri, walikasirika, wakaanza tena, wakaanza mambo mengine, oh Konde Boy, Konde Boy, jeshi, jeshi. Sasa ile kidogo Wasafi wakatafasiri vingine, kumbe hata yule aliyekuja hapa ameagizwa na Harmonize. Kumbe mnatutumbe tu nyie mliotufanyia vurugu hapa ni wa Konde Boy. Hapana bana. Mashabiki wakufurahishwa na kile kitendo cha mimi kunirusha pale, afu wananisukumiza ndani. Konde wakaanza kupiga kelele, Konde Boy, na pale pale show naona ilivurugika pale. Pale Buzuruga, yani iliisha kabisa pale. Wakaanza kurushiwa makopo, sijui na nini na nini, zile bango za Tigo za nini zikaanza kuvunja vunja pale, watu wanaona vurugu. Yani.